Qasama ba'dhu alfuqaha an-nikah ila al-ahkam al-khamsa wa ja'ala al-wujuba fima idha khafa al-anat. Baadhi ya wana wa fiqh wamegawanya ndoa hukumu yake katika hukumu tano. Watu katika ndoa wote duniani ni mmoja katika watu watano, na wewe na mimi tuko miongoni mwao. Wewe jisikie uko wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne au wa tano. Mtu wa kwanza lazima aoe ni yule ambaye anaogopea nafsi yake kuzini. Wewe ukionaga pahali pe umefika hapa nitazini, lazima uoe. Waqadira ala nikah wa ta'adhara tasarri, ukawa na uwezo wa kuoa na ikawa haiwezekani kuwa na kijakazi, hapo ni mahalu lijmaa. Wakadha hakahu al-Qurtubi an ba'd ulamaihim wa huwa al-Maziri, na hiyo ni kauli ya Imamu al-Qurtubi kainukuu kwa Imamu al-Maziri kwa Imamu Malik. Qala falwujubu fi haqqi man la yankaf an zina illa bihi kama taqaddam. Kwa kifupi, wajibu ulama wamezungumzia kwa mtu ambaye hawezi akajilinda na zina isipokuwa kwa ndoa. Mtu mwenye anajua mimi hapa kama sikuoa ni mzini, lazima aoe. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, watahrim, mtu ambaye kwake ni haramu. Kuna watu ambao kuoa kwake imekuwa haramu. Watu gani hao? Ndio mtu wa pili sasa. Fi haqqi man yukhilu bizawja fi alwat'i walinfaq ma adami qudratihi alayhi wa tawqanihi ilayhi, mtu ambaye yuko na upungufu kwa mkewe katika kukutana naye, yani maana yake huna uwezo wa kukutana naye na kumhudumia huna uwezo, na hata nafsi yako haitaki, unapelekwa pelekwa tu hivyo, huyo ni haramu. Walkarahatu fi haqqi mithl hadha haythu la idrara bizawja, makruh. Mtu watatu, afwan, watatu tushamaliza wa haramu, tuingie sasa wa watatu wa makruh. Makruh maana yake upate dhambi eti. Ni yule mtu ambaye kweli hana nguvu za kiume, lakini hatomdhuru mwanamke. Yaani mwanamke na yeye yuko tayari kwa hilo, ya, mimi nakuoa kwa sababu ya unifulie nguo zangu, nipikie chakula changu, nisiwe mpweke, tunakaa tunapiga story, tunaona TV pamoja, nalala na wewe ili nisilale peke yangu na nini. Na mwanamke na yeye mwili wake unamruhusu kukaa hivyo, sawa, huyo anaweza kaoa. Fa in inqata'a bidhalika an shay'in min af'ali at-ta'a min ibada au ishtighal bil-ilm ishtaddat al-karaha. Lakini ikiwa katika hiyo hali yako ukioa, kuna baadhi ya ibada ulikuwa unafanya zitasimama, au elimu ulikuwa unatafuta itashindikana, umakruhu unakuwa ni zaidi, inakuwa ni makruhu nyingi nzito, inaweza inakurubia kufika kwenye haramu. Waqila alkarahatu fima idha kana dhalika fi hali aluzuba ajma minhu fi hali tazwij, na wengine wakasema karaha ni kwa mtu ambaye yuko hajaoa, ajma minhu fi hali tazwij. Anasema walkaraha fima idha kana dhalika, yani mtu mwingine ambaye ni makruhu kuoa ni yule mtu ambaye kama akuoa atakuwa ni mwenye mashamsham ya kuendelea katika ibada kuliko atakavyooa. Huna matamanifu, huna uwezo wa kumhudumia mwanamke, na umechangamka sana katika ibada, labda kutafuta elimu, lakini ukioa kule kuchangamka kwenye ibada au kutafuta elimu kutaisha, wewe ni makruh kuoa. Allahu akbar, subhanallah. Napata burudani mimi katika hizi elimu wallahi. Mtu wa wanne, walistihbab fima idha hasala bihi ma'na maqsudan min kathri shahwa wa i'faf nafsihi wa tahsil farj wa nahwi dhalik. Na kuna mtu mwingine ambaye ni pendekezo, ni sunna aoe, Ni yule ambaye yuko na matamanivu mengi, lakini yale matamanivu anaweza kayadhibiti, anaweza kudhibiti, lakini yako mengi, na anataka kutakasa nafsi yake, na pia anataka kuhifadhi tupu lake na makusudi mengine ambayo yanapatikana kwenye ndoa, apate heshima, huyo kwake inapendeza. Yaani kuna matamanio ambayo anaweza kayamiliki, hawezi kumfikisha kwenye zina, au labda hajapata mwanamke, lakini sasa anataka heshima ya ndoa, kwa sababu ndoa tuko Uislamu ni heshima. Ndio maana walikuwa wanasema zamani wazee wetu, mtoto kama hana akili mpeni mke, mpeni mke. Mtu wa mwisho, walibahatu fima intafat ad-dawa'i wal mawani. Mubaha ni kwa yule mtu ambaye hana mivuto, yani hakuna kitu kinamvuta katika kuoa, pia hana vipingamizi vya kuoa. Aje ni mtu nafsi yake hasikii kwamba anataka kuoa, hapendi kuoa, kwa matamanio anayo madogo tu, lakini hasikii hataki kuoa. Sawa, maanake hana mvuto wa kuoa, hakuna kitu kinamvuta katika kuoa. Pia yuko na uwezo wa kutoa huduma, ana uwezo wa kumhudumia mwanamke akioa, huyu ni mubaha. Wa minhum man istamarra bida'wa alistihbab fi man hadhihi sifatuhu lidhawahiri alwarida fi targhibi fihi. Lakini huyu mtu wa tano, kuna ulama wamesema huyu ni istihbab, ni sunna, inapendekeza, sio mubaha. Kwa sababu mubaha maana yake ni upate dhambi upate thawabu. Lakini wako ulama wanasema mtu ambaye anajisikia hapendi vitu vya kuoa, lakini yuko na uwezo wa kutoa huduma, huyu anapendekezwa na sheria aoe. Kwa sababu gani? Kutokamana na dalili nyingi chungu mbovu zinazohamasisha mambo ya kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamasisha mambo ya kuoa tukufu wa Kiislamu kiasi ya kwamba unaweza ukaja yani maana tukifikia huu mlango, hii pointi ya gisi sheria ilivyohamasisha mtu kuoa, wallahi unaweza ukaja kubainikiwa kwamba kumbe kuoa ndio Uislamu na kutooa ni kinyume na Uislamu. Na ndio maana watukufu wa Uislamu utakutana Waarabu katika ada ya Waarabu ambao wamechukua katika dini kuoa mapema sana, na unapokuwa na mtoto anakuwa mkubwa humuoi, katika ada ya Waarabu ni kumdhulumu. Lakini sisi wana wa Afrika sivyo tulivyo, tunahusiana kutooa. Unasikia mtu anamwambia wewe utaenda kuoa hujajipanga. Unataka jipange nini? Unataka jipange na macho manne? Unataka jipange nini? Haya ni mambo ya Ukristo. Kuoa mpaka ujipange, mambo ya Ukristo. La siyama sana sana ikiwa yule mtoto anafanya majanga, wewe hujui, wewe haumjui mwili wake unahitaji aje. Wewe unamwambia tu subiria, chagua, tulia. Ndoa za leo zina masikitiko, zina masikitisho, watu wanalia sana kwenye ndoa zao, hujui majanga ya ndoa. Tulia bana, tafuta taratibu, tafuta riziki. Watu wanazini tu siku na mchana, huko tutafuta riziki. Hayo maneno yako wewe utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Wewe Tumsikize Umar bin Khattab radhiallahu anhu, as-sahabiyu al-jalil, anasemaje? Anasema zawiju abnaakum, waozesheni watoto zenu. Waozesheni watoto zenu. Kama mkufanya hivyo mtashiriki nao katika madhambi. Kama mkufanya hivyo mtashirikiana nao kwenye madhambi. Na haya maneno ya Umar yanawafikiana baadhi ya hadithi, ingawa ni dhaifu, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo la zito la Kiislamu. Tuishie hapa darasa letu la leo katika faida ya 20. Tumetegemea kwamba mlango huu tutaumaliza kwa leo, lakini wakati umetufanya khiana, haukuwa rafiki. Tutaendelea kwenye faida ya 21, itakuwa ni kuhusu kuzaa sana, kinyume na jinsi makafiri wanavyohamasisha kwamba zaa watoto wawili watatu, kwa sababu maisha yashakuwa magumu. Maisha yashakuwa magumu, maisha yashakuwa mepesi. Wanasema maisha yashakuwa magumu. Wakati wa Mtume ndio maisha yalikuwa ni magumu. Kutafuta riziki kula ni mpaka kwenda kuwinda, huenda upate usipati, kwenda kuroa, huenda ukadumkia baharini ukafa. Ndio maisha yalikuwa magumu. Lakini eti leo maisha magumu, mtu anaenda kazini hapo jirani, mwisho wa mwezi unapata kitu cha pesa, eti maisha ni magumu. Sasa maisha yatakuwa mepesi gani? Tunaogopa usije kuingia peponi ukasema pia maisha ni magumu peponi. Kuna watu wanaishi na stress, waliumbwa kwa stress. Kuna watu wako hivyo, ye lazima awe ni muoga, ye lazima ajipe stress. Kuna watu wako hivyo. Sasa hawa watu hatuna maneno nao katika dini. Tuache mlango wa maswali madogo, karibuni tutaendelea faida zetu za kubakia darasa zingine. Darasa ni moja inshallah nabakia, tumalizie mlango, turudie katika milango yetu ya kawaida. Tutajitahidi isifike Ijumaa isipokuwa tumemaliza huyo mlango. Allah tuwafikishe. Karibuni.